Kwa majina naitwa Erick Sichinga, ni mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Mbeya. Na nianze kwa kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na majukwaa kama haya ya kujadili sera za kikodi angalau kila mwaka. Mbeya tumebahatika kuwa moja kati ya mikoa ambayo makongamano haya yanafanyika. Nikilinganisha na kongamano la mwaka jana na mwaka huu, nimeona kwamba kuna maendeleo makubwa ambayo sisi wadau wa sekta binafsi tumeyaona. Tumeona serikali imeanza kuwa sikivu, kero mbalimbali zimeanza kufanyiwa kazi. Tumeona baadhi ya maafisa wakipita katika ofisi za sekta binafsi kwa ajili ya kuchukua maoni na kufanyia kazi. Kongamano la leo kwa namna ya kipekee ni shukuru serikali kwa kutambua kwamba TCCIA ni chombo pekee ambacho kinaweza kikawaleta wadau wa sekta binafsi kutoka wilayani na mikoani na kutoa kero na ushauri jinsi gani ya kutatua kero hizo. Kongamano la leo limekuwa zuri ambalo kwa sehemu kubwa maswali yamepungua upande wa mamlaka ya kodi TRA. Zaidi wameshukuru, elimu inaendelea, na tunamshukuru meneja wa mkoa kwa kutoa nafasi tena kuwa na makutaniko makubwa zaidi kwa ajili ya kupata elimu ya kodi. Tunashukuru wizara zote ambazo zimeshiriki katika kongamano hili na tumeona michango yao, wametueleza mwelekeo wa serikali, jinsi ambavyo serikali imeondoa kodi mbalimbali katika mashine zote za viwanda vinavyotumika katika uongezaji wa thamani wa mazao. Tumeona watu wameuliza, watu wamepata elimu ya kutosha, lakini na mwishoni tutakuwa tayari kwa ajili ya vikao kama hivi. Nitoe rai yangu tu kwa wafanyabiashara wote kwamba kuna umuhimu wa kujiunga na Chemba, kwa sababu Chemba TCCIA kwa manake ni platform ambayo itakusemea, itakuleta, utakutana na elimu, utakutana na fursa, lakini vile vile kesho na kesho kutwa utakuwa ni mfanyabiashara ambaye sio yule aliyeanza. Kwa hiyo karibuni sana TCCIA. Asante. Kwa upande wa TCCIA sisi ni tumesaini mkataba wa makubaliano na TRA kutoa elimu ya mlipa kodi. Changamoto kubwa ambayo tunayo, tunafikiri TRA ni adui, lakini tunataka kuona TRA ni mlezi wa biashara yako. Kwa hiyo kupitia session mbalimbali ambazo TCCIA tunazifanya, wadau wetu wanapata elimu. Kwa kupitia TCCIA tunakusanya wafanyabiashara na wazalishaji mbalimbali kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao, yani tunaratibu maonyesho ya biashara. Kwa kupitia TCCIA tunaandaa safari za kimisioni za wafanyabiashara, trade mission. Tumefanya Malawi, tumefanya Lubumbashi na tuko mbioni kufanya Zambia na Namibia. Kwa kupitia TCCIA tumekuwa tunaratibu utatuaji wa migogoro ya kibiashara baina ya mfanyabiashara mmoja na mwingine kabla hawajapeleka kwenye vyombo vya sheria. Tunataka watu wawe marafiki, wasiwe maadui wa kudumu. Kwa hiyo tunafanya hiyo kazi ya kufanya upatanishi. Kwa kupitia TCCIA tunalea wafanyabiashara wanawake kwa sababu serikali na dunia nzima inamwangalia mwanamke na jinsi gani ya kumkuza katika tasnia nzima ya ujasiriamali na biashara. TCCIA tunalea vijana, wapo ambao wamemaliza vyuo, lakini wako wengine bado wako vyuoni. Tunao CBE, tunao MUST, vijana wao wote ambao wanafanya kazi za wanaanza kujifunza ujasiriamali, tumeanza kuwalea ili kesho na kesho kutwa wawe wafanyabiashara wazuri. Kwa kupitia TCCIA tunaandaa mabaraza ya biashara kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na mpaka taifa. Kero zote huwa zinatatuliwa mezani, sio kwa migomo, sio kwa kufunga barabara na kadhalika. Kwa hiyo TCCIA inakusanya maoni kutoka kwa wadau wote na tunakutana na wakuu wa wilaya kwenye baraza la biashara ya wilaya. Kero zinatatuliwa, zisipotatulika zinakwenda kwenye ngazi ya mkoa. Mwenyekiti ni mkuu wa mkoa, Wa wilaya ni mkuu wa wilaya, tunazitatua. Wanakuwepo wadau wote na taasisi zote za umma kwa ajili ya kutatua hizo kero. Kwa hiyo unakuta kwamba kila kitu kinatatulika, serikali ni sikivu, isipokuwa tu mfanyabiashara ajue utaratibu ukoje. Utaratibu unapatikana TCCIA. Asante.